Kujadili kwa nidhamu, kushirikiana, kufahamu na kufuata taratibu za kibunge. Bunge la Vijana ni mwendelezo wa azimio la Chama cha Mabunge ya Jumuiya Madola na linalenga kuwajengea vijana uwezo wa kujenga hoja, kuilinda na kutetea hoja wanayoijenga. Kabla kufanyika kwa bunge hilo tarehe 12 Machi 2018, Jumamosi na Jumapili, yani ya kesho na kesho kutwa, kutakuwa na mazoezi ya pamoja ambapo vijana hao watafunzwa masuala ya kanuni za kibunge na utaratibu wa majadiliano. Pia kutakuwa na uchaguzi wa viongozi mbalimbali watakaoliendesha bunge hilo. Siku ya Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 3 2014 itakuwa ndiyo siku ya kilele, na naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Shughuli hii inatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani kuanzia saa 3 asubuhi. Ndugu wanahabari, bunge hilo linatarajiwa kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na demokrasia ya kibunge, utawala bora, pamoja na masuala mengine yanayokwenda sambamba na ujumbe wa siku ya Jumuiya Madola ambao mwaka huu ni kuelekea hatima ya pamoja, na tunategemea kupata yafuatayo. La kwanza, kuongeza uelewa wa vijana kuhusiana na mada na masuala mbalimbali yatakayojadiliwa. La pili, kuwajengea vijana hawa moyo wa kizalendo, kushirikiana stadi za uongozi na kujiamini. Tatu, kupata maazimio ambayo baadaye yatapelekwa katika Baraza la Wawakilishi kupitia Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii, na kama inavyoelekezwa katika kanuni ya 149(3) ya kanuni za kudumu za Baraza la Wawakilishi toleo la mwaka 2016. Sasa ningetoa kidogo historia ambayo wengi mngependa kuielewa. Chama cha Mabunge ya Jumuiya za Madola ambayo ni Commonwealth Parliamentary Association kilianzishwa mwaka 1911, ilijulikana kama Empire Parliamentary Association, ambapo masuala yote ya jumuiya hii yalikuwa chini ya utawala wa Uingereza ambayo ni United Kingdom. Mwaka 1948 chama hicho kilijulikana kwa jina la Chama cha Mabunge ya Jumuiya za Madola, Commonwealth Parliamentary Association. CPA ambayo ndio kwa ufupi wake, inaundwa na zaidi ya taasisi 180 za kibunge ikiwemo Baraza la Wawakilishi.